Ni pale unapojiona wewe sio wa muhimu, wewe sio wa maana, wewe hautoshi, na pia unajilinganisha na watu wengine. Na hizi kama nilivyoeleza zinatokana na namna ambavyo ulivyokuwa unalelewa, baadhi ya mambo ambayo ulikuwa unafanyiwa. Pengine kama ulikuwa unapigwa sana kama mtoto, inawezekana ilikupelekea ukajiona kwamba mimi nina kasoro, mimi ninakosea sana, mimi sifanyi sahihi vile inatakiwa. Kama ulipitia ukatili mwingine wa kihisia, kutukanwa, kusemwa vibaya, kulinganishwa na wengine kama ambavyo nimeeleza, hii inawezekana ilikufanya ukaona kwamba labda wengine ni bora zaidi kuliko ambavyo wewe ni bora. Sasa imani zote hizi katika utoto wetu ule na haya maumivu ya kihisia yanatufanya sasa tutengeneze coping mechanism, mazingira ambayo ni tutengeneze tabia ambazo zitatufanya tuweze kuendana na hali ile ambayo ipo. Na hizi coping mechanism zinageuka kuweza kuwa ni kama tabia zetu, ni namna ambavyo tunafanya vitu. Kwa hiyo pengine kama ni kukaripiwa sana, kupigwa sana, mzazi mkali sana, unaweza ukawa ulijifunza kunyamaza na unaona kwamba ukinyamaza pengine hiyo inakusaidia uweze kuondokana na wewe kufokewa ama kupigwa ama kukosewa. Na nyingine inawezekana labda ulitengeneza hali ya wewe, kuna ile kutengeneza tabia kama za kupretend, yani kushow off kwa wazazi kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo unataka kuonyesha kwamba wewe ni mkamilifu kila wakati, unaweza ukatengeneza hata tabia zingine za uongo ili tu kufurahisha wazazi. Kwa hiyo toka katika umri mdogo unakuwa umejifunza ili wazazi wangu wanipende, wanijali, wawe karibu na mimi, wanifurahie, natakiwa niweze kuwadanganya ili waweze kufurahia. Kwa hiyo vitu vyote hivi, hizi imani na hizi coping mechanism tunazitengeneza, zinatengeneza tabia zetu. Ama kwa maana nyingine tunaweza kusema personality zetu, haiba zetu vile tulivyo. Na ndio maana pengine zinatuathiri sasa hata katika utu uzima ambao sasa hivi ndio tupo.